Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo ambayo Bwana ameifanya. Ni tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024. Ni siku ya kwanza ya mfungo wetu ambapo tunaenda kuanza mfungo wetu rasmi wa siku 40. Ni matumaini yangu na imani yangu kubwa kwa Bwana umepakwa mafuta kwa ajili ya mfungo huu, na kwa hakika yake Bwana ana haja na wewe, na kuna namna Bwana anaenda kukuhudumia. Leo ikiwa ni siku ya kwanza, tunaenda kumwomba Mungu toba, lakini kuna prayer point kubwa sana ambayo itaambatana na toba, na hiyo prayer point huwa inatokea pale mtu anapoomba toba. Na prayer point ya leo ni afya na kupona. Mwaka 2024 Bwana atupe afya na kupona. Wakati tunaendelea kuomba toba na kujitakasa kwa Bwana kwa ajili ya mfungo wetu, lakini prayer point tunayoenda kusimama nayo ni afya na kupona. Afya na kupona kwako na watoto wako, kwako na mwenza wako na nyumba yako yote. Afya na kupona. Agano la maombi yetu ya leo ni agano la afya na kupona. Hakutakuwa na magonjwa, hakutakuwa na uharibifu. Kama kuna magonjwa ndani yako, ni agano la Bwana la kupona magonjwa yaliyo katika mfumo wa mwili wako na katika mfumo wa miili ya watoto wako na katika mfumo wa nyumba yako nzima. Tukisoma katika Yeremia sura ya 33 mstari ule wa 3, mstari wa 5 na wa 6, Biblia inasema wanakuja kupigana na Wakaldayo, lakini ni kuzijaza kwa mizoga ya watu niliowaua katika hasira yangu na ghadhabu yangu, ambayo kwa ajili ya uovu wao wote nimeuficha mji huo uso wangu. Hiyo ni prayer point ya maombi ya Oktoba. Mstari wa 6 anasema, tazama nitauletea afya na kupona. Tazama nitauletea huo mji afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Tunapoenda kuponywa, Bwana anatupa package. Uponyaji huwa unaambatana na wingi wa amani na kweli. Kwa hiyo tunaenda kusimama katika mstari huo tukimwambia Mungu mwaka 2024 tupe kupona, tupe afya na kupona, lakini pia ukatufunulie mbele yetu amani na kweli. Hiyo ni prayer point ambayo ni kubwa sana, kwa sababu muujiza wa kwanza wa mwanadamu ni kuokoka ama kumjua Mungu. Muujiza wa pili ni afya, kwamba unayo afya. Yaani jambo lolote linalokuja mbele yako lakini linakutana na wewe ukiwa katika afya njema, bado unayo nafasi ya kwenda na kulikabili hilo jambo kama ndani kunayo afya. Kwa hiyo tunaenda kumwambia Bwana mwaka huu, mimi sijajua yamkini wewe ni mtu wa kuumwaumwa sana, lakini mwaka huu utakuwa ni mwaka wako wa afya, utakuwa ni mwaka wa kupona, hakutakuwa na magonjwa, utakuwa ni mwaka utakao kupeleka katika afya njema. Kama ulikuwa una safari za nenda rudi, namba zako zimejaa madaktari, bingwa wa daktari ubingwa, daktari ubingwa, lakini kwa mwaka tunapoenda kuanza mwaka 2024, masuala ya magonjwa yatakuwa mbali kwako. Ni agano kwa Bwana. Nataka tuende mbele za Bwana tena tukaangalie katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari wa 7. Yeremia sura ya 30 na ule mstari wa 7, Biblia inasema, mstari wa 17, Biblia inasema, naam nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana. Nitakurudishia afya. Tunasoma ule mstari wa Yeremia sura ya 30 mstari wa 17a, anasema nitakurudishia afya. Halafu anasema nami nitakuponya jeraha, asema Bwana. Nataka twende mbele za Bwana katika mfungo wetu wa leo.
Bwana anaporudisha afya, kuna jeraha. Hizi jeraha ninazitazama pia katika ulimwengu wa roho, hata kwenye kona ya maumivu, afya ya mwili kwa kona ya maumivu ambayo mtu amekuwa akiyapata, labda kwa msongo wa mawazo, labda kwa kuachwa, labda kwa kutopata kitu fulani, una stress, hasa ile yale maumivu, Bwana pia anaenda kukuponya nayo. Atakupa kuponya jeraha ambazo zimekuwa zikikuumiza kwa muda mrefu. Hiyo ni afya Bwana anaenda kuiachilia na hakutakuwa na uharibifu tena. Kwa hiyo tunaenda kusimamia mstari huo Yeremia 33:5-6, lakini tunasimamia Yeremia 37, Yeremia 30 mstari wa 17. Tunapoenda kuangalia uponyaji, tutaenda kuangalia pia Zaburi sura ya 103, Zaburi sura ya 103 ule mstari wa 3. Tukisoma Biblia inasema kwa habari ya uponyaji, Zaburi sura ya 103 mstari wa 3 anasema, akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako mbali na kaburi, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema. Kwa tunapoenda kumwambia Bwana kwa habari ya uponyaji, pia anatuenda kutuponya magonjwa, anatuweka mbali na kaburi, anatuweka mbali na kaburi. Huu ni mwaka wa ushindi, ni mwaka wa neema, ni mwaka wa ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana anaenda kutuweka mbali na kaburi, anaenda kutuponya magonjwa yote. Kwa ni mwaka wa uponyaji, hautakuwa na uharibifu kwa sababu ya ile ushirika ambao Roho Bwana anaendelea kutuimarisha naye. Anaenda kutengeneza ushirika na uponyaji unaenda kuwa ni sehemu ya maisha yetu. Afya inakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Hali ya kuinuliwa kiafya inakuwa ni sehemu ya maisha yetu. Kwa hiyo tunaenda kuyasimamia hayo na kulitia jina la Bwana siku ya leo. Lakini tutaenda kuangalia mstari mwingine kutoka katika kitabu cha Kutoka sura ya 15, Kutoka sura ya 15 na ule mstari, Kutoka sura ya 15 ule mstari wa 26. Biblia inasema hivi: akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kufanya yaliyoelekea mbele zake na kutega masikio usikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri, kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Hakutakuwa na maradhi yatakayoingia kwenye mwili wako wala familia yako wala nyumba yako, kwa sababu yeye ndio Mungu atuponyaye. Hataweka yale magonjwa aliyoweka kwa Wamisri. Yale magonjwa tunayosikia hayatakuwa sehemu ya maisha yetu wala kutusogelea, kwa sababu ni agano. Mungu anapoongea neno lake ni agano. Ikiwa ndani yako leo utalishikilia na utasema mimi naenda na huu mfungo, utalishika liwe neno lako, basi hilo linakuwa ni agano. Agano ni pale ambapo kuna neno nalitamka na unashika sadaka yako iliyo njema unaiachilia kwenye madhabahu, ndipo agano linatokea. Na mahali hapa ni madhabahu ya Mungu. Umelisikia neno la afya na kupona, utakaposhika sadaka yako na kuweka neno lile linakuwa ni agano. Agano la afya na kupona ndilo tunaloenda nalo mwaka huu. Tunaenda kumalizia kwa ule mstari wa kitabu cha Kutoka pia, kutoka kwenye ile Kutoka sura ya 23 mstari wa 25. Kutoka sura ya 23 na ule mstari wa 25. Biblia inasema hivi: nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Angalia, anaweka afya, anaondoa ugonjwa kati yako. Mstari wa 26 anasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Hakutakuwa na uharibifu katika afya, ataweka hali ya kupona, lakini hesabu ya siku hesabu ya siku yako itatimilizwa. Hakutakuwa na premature death, hakutakuwa na mauti, kutakuwa kuna kutimilizwa. Uone uzee wako mtimilifu kama ndani yako ipo afya.
Uzee ni kitu cha kawaida kabisa kuona uzee. Ndani yako kuna neema ya afya, ndani yako kuna amani na kweli ambayo inakuja na pakeji ya afya. Uponyaji ni kitu dhahiri ndani yako. Bwana aachilie neema hii, na yote niliyotamka yawe ni agano katika siku ya leo, tunapoanza kuianza siku ya leo na mfungo wetu siku ya leo. Tukatwende mbele za Bwana, tuweke wakfu siku ya leo na tujikabidhi mbele za uso wa Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu na rehema zako. Asante kwa mkono wako wenye nguvu na kibali chako chenye nguvu. Asante kwa vile ambavyo Bwana unaenda kuwa pamoja nasi. Mwaka 2024, mwaka wa uponyaji, mwaka wa afya. Umesema utaweka afya na kupona ndani yetu. Roho Mtakatifu alikuwa anatembea kwenye magonjwa. Ni mwaka wa uponyaji, ni mwaka wa kupona. Ni leo siku yake ya uponyaji. Roho Mtakatifu, yale magonjwa ambayo tunayajua na tusiyoyajua ndani ya miili yetu, ndani ya watoto wetu, ndani ya familia zetu, ndani ya wenza wetu, yale magonjwa yanaenda kupona, yale magonjwa yanaenda kuondoka. Kunakuwa kuna afya na kupona katika jina la Yesu. Hali ya kupona magonjwa yote ndani yetu inaenda kudhihirika leo katika jina la Yesu Kristo na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa uponyaji wako, asante kwa afya, asante kwa agano la uponyaji na afya mwaka huu, ya kwamba hakutakuwa na magonjwa. Mungu unaturehemu, unatutakasa, unatuweka huru mbali na magonjwa. Unayaondoa magonjwa uliyoweka kwa Wamisri, hayatakuwa kwetu. Hutaruhusu magonjwa, bali utaruhusu afya. Utaachilia neno la uzima, utaachilia afya, utatuweka mbali na kaburi. Uhai wetu utatengwa kabisa na kaburi. Uhai wetu hautakaa kwenye uharibifu upelekao kaburi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa maana umeachilia mafuta siku ya leo, mafuta mazito mabichi kwa ajili ya kupona watu wako. Tukatembee kwenye afya mwaka huu, watoto wetu watembee kwenye afya mwaka huu, wenza wetu watembee kwenye afya mwaka huu, malango yetu ya nyumba zetu yawe na afya, ndugu zetu wawe na afya. Roho Mtakatifu, asante kwa maana hakutakuwa na magonjwa tena, hakutakuwa na udhaifu tena, hali ya udhaifu katika mwili, hali ya udhaifu katika ufahamu, hali ya udhaifu katika mawazo ni magonjwa. Stress, msongo wa mawazo ni magonjwa. Tunatamka kupona na afya, tunatamka neema na kweli, tukatembee kwenye afya na kupona katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako. Roho Mtakatifu, asante hata wakati huu tunajiweka wakfu kwa ajili ya siku ya leo, ya mfungo wetu siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya kwanza. Unaturehemu na unaachilia kupona na afya ndani yetu. Neema na rehema zisituache. Neema yako Bwana na rehema zako zisitupungukie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako, sifa na heshima ni zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana, na utashuhudia jambo ambalo lilikuwa linakutesa kwa miaka mingi linaenda kuondoka mara baada ya mfungo huu, na kuna hali fulani utaenda kuipokea ndani yako kwenye mfungo huu wa siku ya kwanza leo. Kuna hali fulani utaenda kuipokea. Nataka uwe mwepesi sana wa kushuhudia. Usikae na muujiza kabla haujautangaza, na usikae kimya kwa sababu adui ananyemelea. Usishuhudie ili aibe huo muujiza wako. Na unapopokea muujiza wa uponyaji na kupona, kimbia haraka, andika ushuhuda wako, utume, nami nitauachilia kwa watu wasikie ni nini Bwana amekutendea, na tumwaibishe shetani, tumpe Mungu wetu utukufu. Tunaenda kuweka agano na hali ya afya na kupona. Tunaweka agano. Agano ni yale maneno uliyoyasikia ama kuyatamka, ukashika na sadaka ukaweka, unatafuta agano na Mungu. Kwa hiyo mahali ambapo leo tumesikilizishwa maneno ya uponyaji na yametoka kwenye madhabahu ya Mungu, Nataka ushike sadaka yako njema sana, unaenda kuiachilia kwenye hii madhabahu, na ghafla utaona ile agano la Mungu likitimia ndani yako na linaanza kukufuatilia. Mungu wangu akubariki na uwe na neema na rehema. Basi utaishika sadaka yako nzuri ya agano kwa Bwana, utaiachilia kwenye ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Na mara baada ya kuachilia sadaka yako, njoo inbox uniandikie kwamba hii ni sadaka yangu, agano kwa Bwana la kupona, afya na kupona, nami nitatamka neno litakaloambatana na hiyo sadaka yako, na hakika itakuwa ni agano. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema na mfungo mwema. Hata wewe ambaye umeshindwa kufunga, basi hakikisha unatembea pamoja nasi, unayasikiliza yote na kuyaachilia sadaka yako. Unakuwa ni sehemu ya wale ambao tupo kwenye mfungo, na Mungu akubariki sana. Amen, amen, amen.